Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ma dhakarahu adh-dhakiruna al-arbab, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ma ta'aqaba al-laylu wan-nahar. Amma ba'd. Nasaha yangu siku ya leo, ningependa kwanza kuihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi wasikizaji wetu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arruju ila Allah, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mwanadamu hatimaye maisha yake, baada ya maisha yake yote atarudi wapi? Hana budi ila isipokuwa atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunaanza hapa hapa katika hii dunia, kuregesha moyo wako kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, vipi umejiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Je, uko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Je, una furaha kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kufa kwako? Kama sasa malakul maut akakushukia akakwambia, ya fulan bin fulan, nimezunguka dunia nzima, riziki yako shamaliza, hatua zako shamaliza, pumzi zako shamaliza, ya fulan bin fulan, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi tutakuwa tuko tayari kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tuko radhiyatan mardhiya, tuko radhi na Allah na Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na sisi? Manake hii ndio inapasa kuweko. Wakati wa kufa kwako ushukiwe na malaika wema wakwambie, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, ewe nafsi uliokuwa na itminan katika hii dunia, ewe nafsi uliomjua Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia ukawa radhi na wewe, basi rudi kwa Mola wako hali ya kuwa uko radhi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe. Wallahi, mahma tutakavyoishi katika hii dunia, tutakavyokwenda mbio katika hii dunia, lazima tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuambia, minha khalaqnakum, katika huu huu mchanga tumeumbwa ndani yake, tunaishi katika huu huu mchanga, wa minha, tutarejeshwa katika huu huu mchanga na tutatolewa tena katika huu mchanga, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Je, uko mustaidda, uko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Je, hii siku nzito ushajiprepare nayo kabisa kukutana naye Allah jalla wa ala? Manake siku nzuri kwa mu'min ni ile siku atakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Rasul sallam pia akatufundisha kwamba siku zote tuwe tunasoma dua ya kwamba ya Allah ij'al khaira ayami yauma alqaka fi, jalia katika bora katika masiku yangu ni ile siku mimi nitakayokukutana na wewe, na katika bora za amali zangu ziwe ni zile khawatimahu. Mwanadamu kila siku asubuhi ukiinuka una mbio hizi, una mbio zile, una zile mbili, lakini usisahau kurudisha moyo wako nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maisha ya dunia ni kidogo sana twaishi. Wallahi, lau tutapatiwa flashback tukishakufa ya maisha yetu, tutajiona kama tumeishi yauman au baadha yaum, siku au baadhi ya siku. Sasa kwa nini tuende mbio sana na dunia mpaka tusahau akhira? La, msinifahamu vibaya kwamba tusitafute riziki katika dunia, la. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia, wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhirah, tafuta katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia mambo ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau na wewe pato lako katika nini, katika hili la dunia. Lakini angalia nini mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza.
Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhirah, tafuta katika yale mambo niliyokupatia mambo ya akhira. Katika siha yako ninakupa siha nzuri, basi anza na mambo ya akhira. Afya yako itumie kwa ajili ya Allah, toka fisabilillahi ukasaidie watu, ufanye mambo ya da'wa na nini, tanguliza mwanzo la akhira. Kisha pia waambiwa wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau pato lako katika dunia. Ndio maana utawaona masahaba walikuwa pia na wao wakijishughulisha na tijara, wakijishughulisha na mabiashara, hawakukaa wakawa wanaomba wakaomba. Uislamu hauruhusu ninio kuomba wala hau encourage mambo ya kuomba na uvivu, lakini tunakuwa encourage kufanya kazi, na katika kule kufanya kazi hatumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, twamtanguliza Allah. Masahaba walikuwa wakiwa juu ya mitende, wanaangusha tende, wakisikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, mbio kabisa wanawacha kufanya nini? Wanashuka kwenye mitende mbio, wanakimbilia alfalah. Wanajua hii ni sala na hii ndo kwangu mimi kufanya nini? Kufungukiwa. Lakini sisi wanadamu saa ingine tuna umbile la kusahau, twenda mbio sana na dunia mpaka tusahau kwamba sisi lengo tuliloletwa katika dunia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sema hakuumba majini na binadamu isipokuwa kwa ajili ya nini? Ya ibada. Sasa sisi tusahau lengo letu tuliloletwa katika dunia, twenda mbio sana na dunia, na Allah atuambia alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah sema mutakwenda mbio sana, kutawashughulisha nyinyi wingi wa kutafuta mali. Leo tunchukua hichi, kesho tukachukua kile, tushapata cha leo alhamdulillah. Mwanadamu tamaa kama kawaida, wataka ya kesho, ukipata ya kesho wataka ya mwezi, ukipata ya mwezi wataka ya wanao, ukipata ya wanao wataka wajukuu zako. Ukiangalia mwisho wa kwisha unkwenda mbio sana, ukazisahau kurudi nyuma kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata fahamu uko wapi? Hatta zurtumul maqabir. Allah sema ukishatia fahamu uko wapi? Uko ndani ya kaburi. Subhanallah, wakati ulikuwa nao katika dunia wa kwenda mbio, wa kurudi kwa Allah, umpata riziki, mashallah, Allah nkufungulia, unsahau hata kwenda zako wapi? Hata kwenda zako haja maumra kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ukahiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wangapi watu watakwambia umra paka uwezo paka nini, lakini mimi nawapatia challenge. Tuangalie ni wasichana wangapi katika hii Mombasa wanamiliki iPhone 17 Pro Max, hali ya kuwa bei yake ni zaidi ya bei ya wewe kwenda zako umra. Wangapi ni wamiliki wa hizi iPhone? Hatukatai, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Allah ni mzuri na yuwapenda mazuri kabisa, lakini pia usimsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme kwamba mimi sina uwezo, na Allah subhanahu wa ta'ala kuona, na sisi twakuona wewe mmiliki wa nini, wa vitu vikubwa vikubwa, lakini wasahau kujiregesha nafsi yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi nyuma kwa Allah kabla haijakuwa late. Rudi nyuma kwa Allah kabla haujachelewa kabisa. Allah sema hatta zurtumul maqabir, ukishaingia kwenye makaburi ndio sasa watia fahamu. Kalla saufa ta'lamun, Allah sema wakati huo ndo wakati tutakapojua. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, wakati huo ndo tutajua ukweli wote. Latarawunna aljahim, Allah situonesha sema watu watauona moto unaoitwa jahim, na Allah asisitiza kwa kutumia thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha sema kwa hakika tutauona kwa macho ya yaqin. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha tutaulizwa siku hiyo juu ya kila neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatia. Akbar neema tuliopatiwa ni neema ya Uislamu. Jiulize ndugu yangu Muislamu, mimi paka hapa huu umri Allah alonifikisha, je, Uislamu wangu nimeutumikia vipi? Je, niko radhi? Allah yuko radhi na mimi? Na kama sasa ni, je, niko tayari kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Basi nasaha yangu, najihusia nafsi yangu kwa kurudi nyuma kwa Allah, kuleta tauba kwa wingi, na nawahusia nyinyi wasikilizaji wetu, turudini nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukutane katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala allati wu'ida almuttaqun. Shukran wa jazakumullahu khairal jazaa.
Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.